Amina. Lakini basi kinabii, leo ni Jumapili, pokea upenyo. Sema upenyo. Ya kupokea upenyo katika maeneo yote maishani. Wakati tunaenda kupenya, mwambie jirani, ndugu yangu katika Kristo Yesu, niangalie vizuri, saa ya kupenya imewadia. Neno la Bwana litanipenyesha siku hii ya leo. Sintabaki vile, sintabaki pale. Ninajiandaa kupenya sasa. Nitapenya. Haleluya. Mimi nampenda Yesu maana anatumia kinywa cha masihi wake. Na akishasema kwa kinywa cha masihi wake, Yesu anakaa, anaangalia sasa jinsi watu wanavyopenya. Maana Yesu hataki mtu kukaa mahali pamoja. Baba yetu hataki kukuona umekaa mahali pamoja. Anataka kukuona ukipenya na kupenya na kupenya na kupenya, halafu unakuwa mshindi. Wangapi wanajua leo wanaendea ushindi wao? Wangapi wanatambua leo wanaendea ushindi wao? Sikiliza nikuambie, nilisema ya kwamba haijalishi nini kilifanyika, haijalishi hata kama kuna mahali ulichelewa, usinungunike, usilalamike. Penginepo Mungu aliruhusu uchelewe hapo ili atafute mtu wa kuja kukusogeza kwenye nafasi yako. Utasogea kwenye nafasi yako hata kama nafasi yako ilichukuliwa. Nataka nikuambie, saa ya kupenya, usiangalie mazingira, liangalie neno la mtu wa Mungu linasema nini. Angalia neno linasema nini. Angalia neno limesema nini. Acha kumwangalia Aziza anasemaje. Acha kumwangalia sijui huyu anasemaje. Acha kumwangalia fulani ananichukia. Saa ya kuangalia fulani ananichukia, achana nayo. Sema mimi nakwenda, mimi ninapenya, naenda kwenye nafasi yangu, naenda kwenye kazi bora zaidi. Haleluya. Haleluya. Wanaoshangilia ndo wanaenda kwenye nafasi zao. Kuna watu wanaenda kwenye nafasi zao mahali hapa. Kuna watu nafasi zilichukuliwa. Nataka nikwambie kwa neno hili utaenda kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nakwambia hasira ya Bwana ikiwaka utaenda. Hata kwa kusukumwa utaenda. Sema hata kwa kusukumwa naenda. Hata kwa kusukumwa naenda. Wangapi wanaenda kwenye nafasi zao? Wangapi wanaenda kwenye nafasi zao mahali hapa? Nenda kwenye hiyo nafasi. Nenda kwenye hiyo nafasi. Nenda kachukue. Nenda kachukue. Kuna hela zako zilishikiliwa mahali. Nenda kachukue. Penya. Penya kwa jina la Yesu. Penya kwa jina la Yesu. Penya kwa jina la Yesu. Kuna vitu vimeshikiliwa mahali. Unadai upewi. Hebu penya, nenda, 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 nenda. Nenda kwa jina la Yesu. Nenda kachukue. Nenda kachukue. Nenda kachukue. Nasema hivi, nenda kachukue. Nenda kachukue. Unaenda kachukue. Walisema utapata kazi. Ukitoka hapa umepenya. Nenda kwenye kazi. Nenda kwenye kazi. Nenda kwenye kazi. Waliharibu biashara yako, nenda kaanze tena. Kuna upenyo wa kazi mahali hapa. Unapenya maeneo yote. Twende Isaya 14 pale. Isaya 14. Isaya 14. Mstari ule wa 24. Ili ujue Mungu anapoamua kukusaidia, anakusaidia kweli. Haleluya. Akiamua kukusaidia anafanyaje? Sema ananisaidia. Sema ananisaidia. Biblia inasema Bwana wa majeshi. Sema Bwana wa majeshi. Mungu aliye ndani ya Baba ni Bwana wa majeshi. Kwa hiyo usishangae nikisema Bwana wa majeshi ndio huyu hapa. Huyu ndio Bwana wa majeshi ambaye akisimama anatikisa mbingu. Akitikisa mbingu yako kila kitu kinaachiliwa. Bwana wa majeshi ameapa. Amefanyaje? Amefanyaje? Ameapa. Ameapa akisema, hakika yangu kama vile vilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa, na kama Kusudia ndivyo itakavyokuwa. Haleluya! Bwana amekusudia kukuvusha leo. Amekusudia uvuke viunzi vyote. Amekusudia upenye. Anasema kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea. Kama nilivyokusudia ndivyo itakavyokuwa. Haijalishi, maadamu ameapa. Kuna watu walikula kiapo kwa ajili ya maisha yako. Sasa kiapo chao kitakuwa sifuri. Kiapo cha Bwana kitainuliwa juu kwa jina la Yesu Kristo. Walikula kiapo kwa ajili ya maisha yako. Wakala kiapo wakasema hutafanikiwa. Wakala kiapo wakasema hutatoka. Wakala kiapo wakasema utazeeke hapo nyumbani, hutakaa uolewe. Wakala kiapo wakasema watoto fulani hawataolewa, kwanza wana uzuri gani? Wakala kiapo wakasema hutakaa ufanye kazi, utakufa maskini. Sikiliza nikuambie, sikia nikuambie, Bwana ameapa. Yaani ameapa juu ya viapo vyao. Tuone hivyo viapo vyao vina kazi gani. Kaapa juu ya viapo vyao. Haleluya. Ameapa juu ya viapo vyao. Sema ameapa juu ya viapo vyao. Hujaelewa. Sema ameapa juu ya viapo vya adui zangu. Ameapa juu ya viapo vya adui zangu. Sikia nikwambie, na kwa sababu Bwana ameapa juu yao, wanaenda kuzimika kama utambi, wanaenda kuzimika kama utambi, wanaenda kupotelea mbali, wanaenda kupotea kwa jina la Yesu. Watapotea, watapotea. Bwana ameapa, Bwana ameapa, kwa hasira yake ameapa. Ameona kuna watu walikufanyia vitu vibaya. Ameona kuna watu walikusemea mabaya. Kuna watu walisimama na hati za mashtaka. Lakini nakwambia, Hamani alisimama na hati ya mashtaka. Hamani, kipimo kile kile alichompimia Mordekai ndicho kipimo alichokula. Maadui zako wakale vipimo vyao, vikawarudie kwa jina la Yesu. Vikawarudie kwa jina la Yesu. Ule ule mti, ule ule mti, sema ule ule mti Hamani aliyomwandalia Mordekai ndio huo huo alitundikwa. Huyu ni Bwana wa majeshi. Haleluya. Ndio watatundikwa, watatundikwa. Wewe hautaangamia, wewe hautaangamia. Watatundikwa kwa jina la Yesu. Watatundikwa, watatundikwa kwa jina la Yesu. Ameapa, ameapa. Ameona viapo vimezidi kwako. Wamekuapia mno. Wameapia watoto wako. Na tuone. Anajidai Anavaa vizuri Tutaona. Nakwambia viapo vyao leo vinamalizika. Saa ya kupenya ni sasa. Usiangalie viapo vyao, angalia kiapo cha Bwana, angalia kiapo cha Bwana, angalia Mungu anasema nini kwa ajili ya maisha yako. Kuna watu wameapa kwenye kazi yako, wakasema na tuone, huyu nitamngoa huyu. Nakwambia Bwana ameapa juu ya kile kiapo chao. Ameapa mfalme wa wafalme, simba wa kabila la Yuda. Ameapa, ameapa. Isikujalishe, isikujalishe. Vikao vya sirini visikuumize, acha vikae sirini. Bwana ameapa juu ya vikao vyao vya sirini kwa jina la Yesu. Penya kwa jina la Yesu. Penya kwa jina la Yesu. Penya mbele ya hivyo vikao. Penya mbele ya hivyo vikao vyao. Penya, penya, penya. Penya mbele ya vikao vyao. Penya, penya. Penya mbele ya uadui wao. Penya kwenye vikao vyao. Penya kwa jina la Yesu. Kuna watu wanapenya mahali hapa. Mlisemewa maneno mabaya, yale maneno yakawa kama vazi. Kuna watu mnapenya juu ya hayo maneno. Mashauri yao, mashauri yao. Nakwambia mashauri yao. Bwana ameapa juu ya mashauri yao. Bwana ameapa Juu ya matusi yao walikutukana, wakasema wewe si kitu. Walikutukana, walitukana familia yako, wakasema hawa ni maskini, hii ni familia ya kimaskini. Hawajajua kwamba umejipatanisha na mtu mkuu wa Mungu. Hawakujua, hawakujua, hawakujua. Saa hii laiti wangejua uko hapa, wangejua uko hapa, hakika yake wangekuacha ukae jinsi ulivyo. Nami nasema wakuache jinsi ulivyo, maana hawatakuweza. Hawakuwezi tena, hawawezi nyumba yako tena, hawawezi kazi yako tena, hawawezi biashara yako tena, hawawezi watoto wako tena. Hawawezi kwa jina la Yesu. Acha wafanye, acha wafanye. Mungu alikuwa anawalia timing. Mungu alikuwa anawalia timing. Daudi akasema, ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana Mungu wa Nabii GeorDavie akanisaidia. Bwana akakusaidie. Bwana akakusaidie. Mungu wa baba yako akusaidie, akutie nguvu, akuongeze nguvu. Penya kwa jina la Yesu. Penya, penya kabisa. Penya kabisa. Ulinisukuma sana. Haleluya. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana mfalme wa wafalme, simba wa kabila la Yuda, simba wa kabila la Yuda, aliyefanyika simba kwenye tundu la simba wakati wa Danieli. Wanamwangalia Danieli, yule simba anamwangalia, anamuona Danieli ni simba mwenzake. Haleluya! Nakwambia hawakuwezi. Simba wa kabila la Yuda yuko ndani yako. Maskani yake ni pamoja na wewe. Maskani yake ni kwenye nyumba yako. Maskani yake ni kwenye kazi yako. Haleluya. Sikia nikwambie, haijalishi. Unajua Daudi alikuwa shujaa, hakuogopa. Wewe unasema kidogo unalia. Wananisema, wananisingizia, wananibeza, wananiangalia vibaya. Daudi hakujali. Hata robo kweli. Hakujali. Yaani nadhani alimwambia Bwana, nipe uso wa gumegume. Nikikutana na hii mijitu, nikiangalia hivi, yaani hata siwajali, siwajali. Na usiwajali kwa jina la Yesu. Usiwajali kwa jina la Yesu. Usiwajali kwa jina la Yesu. Usiwajali. Hawana nguvu. Hawakuwezi kwa jina la Yesu. Usiwajali. Tupilia mbali. Songa mbele. Umeambiwa ni saa ya kupenya. Wewe unatazama nyuma. Utakuwa jiwe la chumvi. Acha kuangalia nyuma. Waambie mlioko nyuma, kaeni nyuma. Mimi nakimbia mbele na neno la mtu wa Mungu kwa jina la Yesu. Ninakimbia na neno la mtu wa Mungu. Nakimbia na neno la nabii. Nakimbia na neno la nabii. Nakimbia na neno la nabii mkuu. Kimbia na neno la nabii. Kimbia nalo. Kimbia nalo. Onyesha ishara ya kukimbia nalo. Kimbia na hilo neno. Kimbia na hilo neno. Penya nalo. Penya nalo. Penya nalo kwa jina la Yesu. Penya, penya, penya. Penya na hilo neno. Oriabosika, ribo shanda rabosika. Ulikuwa na ofisi yako, wanakuwekea mambo mabaya. Sema nakimbia nalo, nakimbia nalo, nakimbia nalo. Kuna watu wanaenda kufungua kampuni zao. Kimbia na hilo neno. Kimbia nalo, kimbia nalo, kimbia nalo, kimbia nalo, kimbia na hilo neno. Haleluya. Kuna watu wana maono, maono yao yamezimwa, yamezimwa, ndoto zao zimezimwa. Sema nakimbia nalo, sema nakimbia nalo. Kwenye ndoto zangu nakimbia nalo, kwenye maono yangu nakimbia nalo. Kimbia, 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 kimbia. Sema kwenye maono yangu nakimbia na hilo neno, nakimbia nalo kwenye kampuni yangu, kwenye shule yangu, nakimbia nalo, nakimbia nalo, nakimbia nalo kwenye duka langu, nakimbia nalo. Kimbia, kimbia, kimbia na hilo neno, kimbia na hilo neno, kimbia nalo, kimbia nalo, kimbia nalo, kimbia nalo kwa jina la Yesu, kimbia nalo. Haleluya, haleluya. Wangapi walikuwa na maono yao? Wangapi walikuwa na ndoto zao? Wangapi wana shule zao? Wangapi wana duka zao? Wangapi wana kampuni zao? Inua mkono, sema nimekimbia nalo, nimelikamata, nimekilikamata neno la Bwana kwa kinywa cha mtu wake, nimelikamata. Kuanzia leo kampuni fufuka, kuanzia leo duka fufuka, kuanzia leo biashara fufuka, kuanzia leo uchumi fufuka, kuanzia leo elimu ya watoto wangu itakuwa juu. Nitajenga kwa upenyo huu. Sema nitajenga. Sema kwa upenyo huu nitajenga, nitajenga, nitajenga kwa upenyo huu. Nina safari zangu, nitakwenda kwa jina la Yesu.